Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa matamshi ya kumruka Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho amezungumza? Kiongozi huyu Raila Odinga siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 alipokuwa anazungumzia waandishi wa habari baada ya kumpokea balozi wa taifa lile la China, aliweza kuhutubia wanahabari kwa dakika 2 peke yake na akasema ya kwamba it's not part of the government. Naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kabla niweke hiyo kanda ya Raila Odinga, naomba kujua, ningependa kujua tu, naomba unatazama ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, uniambie kaunti ni ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, tunashukuru sana, tufahamishe ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu unatazama wakiwa maeneo gani. Asante na karibu ili tuendelee pamoja. Na tupe a like. I'm requesting you na kuomba tu kiheshima utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba kwa heshima kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Naomba tusikize sauti ya Raila Odinga, kisha baadaye nikirudi na kuwa nachanganua moja kwa moja.
I have received today here Ambassador Guo Haiyan from the People's Republic of China. She's paid a courtesy call on me, just like other ambassadors have done. This is basically in my capacity, the leader of the Orange Democratic Movement. We have discussed issues of common interests. As you know that the People's Republic of China has been in this country for as long as Kenya has been independent. And they have financed a number of development projects in our country. There's a very good cordial relationship between Kenya and China, both in the fields of trade, fields of industrialization, the fields of cultural exchange, and so on. So we have just done a review of this, and I know it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Therefore, I'm only concerned about mutual relationship between our two countries. So this is what we have discussed this afternoon. And the minister or the cabinet secretary for finance was also in attendance.
Hiyo sauti ni ya Raila Odinga, amezungumzia kukutana kwake na balozi wa taifa lile la China. Namba 2, amesema ya kwamba walikutana kama party leader ama kiongozi wa chama cha ODM, wala sio kama mtu wa serikali. Namba 3, akasema walidiscuss common interest, masuala mengine ya uhusiano mwema kati ya China na Kenya, masuala ya biashara trade, industrialization, mambo ya culture hapa na pale, hayo wakazungumza na discussion ama wakazungumzia mambo ya vile Kenya itakuwa na China. Lakini akamalizia akasema ya kwamba but I'm not part of the government. Hapo ndio amenichanganya kidogo, nataka kuangalia kwa undani. Lakini sasa kuna swali najiuliza, walikutana as who? Kama anasema ya kwamba wakazungumzia mambo ya uhusiano mwema kati ya China na Kenya, sasa yeye ni nani? Lakini sasa nataka kuchanganua sehemu moja tu ambaye alisema ya kwamba he is not part of the government, yaani yeye sio mmoja wa serikali ama hayuko kwa serikali, kumaanisha amemruka Rais William Ruto, kwa sababu walisema ya kwamba wameunda broad based government, yaani ushirikiano mwema sasa Na kujumulisha wale ambao walikuwa katika mrengo wa chama cha ODM wakaingia katika serikali, na tumeshuhudia hayo yote. Nao matamshi ya Raila Odinga kwa kusema ya kwamba yeye hayupo kwa serikali yanamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga anasema hivyo ili kujiondoa kwa kulaumiwa ikiwa serikali itafeli kulipa maybe madeni, loans, kushughulikia masuala muhimu, kuinua uchumi. That is number 2. Ikishindwa kulipa madeni kulingana na ile ratiba, ikishindwa kuinua uchumi, ikishindwa kushughulikia swala la gharama ya juu ya maisha na mambo mengine hata ya ushuru, Raila Odinga yeye hayupo. Ndio maana sasa yeye amejitenga mapema na kusema ya kwamba it's not part of the government. Sasa yeye ikiwa Wakenya watakuja kulaumu ama mataifa mengine kulaumu hapa na pale kwa shughuli hizi zote, yeye hayupo pale. Ndio maana amesema ya kwamba it's not part of the government. Lakini siku ya Jumapili ikumbuke kwamba tuliwaona wakiwa pamoja na rais wakiwa katika uwanja wa Nyayo wakishabikia mechi kati ya Harambee Stars na timu ile ya Gabon. Sasa yeye ameruka. Ikiwa kuna mambo ya kulaumiwa, mimi siyupo. Namba 2, matamshi ya Raila Odinga akisema ya kwamba yeye hayupo kwa serikali yanamaanisha nini? Raila might exit broad-based government. Raila ni mwanasiasa ambaye siasa zake anabadilisha kila wakati. Ndio sasa hivi yuko kwa serikali. Sasa yeye anataka, ndio vile Wakenya mnajua, anaweza jiondoa katika broad-based government hiyo waliweza kuunda na rais ili kujitetea yeye mwenyewe kwamba yeye ako kando, to be relevant to Kenyan politics, yani kuwa connected na siasa za Kenya. Ikiwa atatoa uamuzi tofauti ama akitangaza mustakabali wake tofauti kabla ya 2027, yeye ajipate ako katika upande ambao hauna malalamiko kutoka kwa Wakenya. What do you think? Nauliza swali. Je, unamwamini Raila Odinga? Kuna gazeti niliona, sijui ni The Standard, liliweza kusema ya kwamba niliona picha ya Raila na picha ya William Ruto, wakasema don't trust Raila Odinga. So it means ni rais alikuwa anazungumziwa ama anashauriwa. Raila siasa zake huwa anazibadilisha. Hata kulikuweko na makubaliano kwamba tu angemuunga mkono Simeon Nyachae kwa ushirikiano mwema hapo na mambo ya Uhuru Kenyatta hapo, lakini dakika ya mwisho alipatikana akitangaza mustakabali tofauti wa kisiasa akisema ya kwamba Mwai Kibaki tosha. So Raila Odinga kumwamini haswa katika siasa ni ngumu, na Raila Odinga sio mwanasiasa ambaye anatetewa, ila tu amekuwa katika siasa kwa muda mrefu. Yeye ako na maamuzi yake ya kisiasa. Kujitetea anaelewa. Kama ni maandamano amefanya kila wakati. Kama ni kulaumu serikali zote tangu aanze mambo ya siasa amekuwa pale. Kwa hivyo uamuzi wake akiutoa utakuwa tofauti kulingana na vile fikra zake zitamueleza. Unamwamini Raila Odinga kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like na tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri.